Pekee niwashukuru sana waandishi wa habari. Niwashukuru pia na watazamaji wote ambao wamekuwa na utayari wa kuja kushuhudia tukio hili kubwa. Mwingine angeshangaa kwamba Ndondo Cup inacheza kwa ajili ya kuokoa maisha ya mama na mtoto. Kwanza wengine hawajui hata mama ni kitu gani. Kwa kipekee kwa kweli nawashukuru sana Ndondo Cup kwa kupitia Shaffih Dauda pamoja na uongozi mzima wa Ndondo Cup. Lakini pia niwashukuru sana sana CRDB Foundation pamoja na Imbeju kupitia kwa kakaangu Majid pamoja na dada Tuli na wengine wote ambao wameweza kuasisi wazo hili na kuweza kuona umuhimu wake. Lakini vile vile kwa wataalamu wetu wa M-Mama, kwa program coordinator ambaye anaratibu program nzima ya M-Mama kwa niaba ya serikali na Vodacom, kwa kazi nzuri na kubwa ambao wamekuwa wakiendelea kuifanya. Ukiangalia tangu tulipoanza program hii ya M-Mama, kama ambavyo mkuu wa mkoa ametangulia kusema, ni program mahususi ambayo iliasisiwa na tunashukuru kwamba mwanzilishi wake Mheshimiwa Rais aliweza kutoa baraka kubwa mwaka jana mwezi Aprili mwaka 2022. Ndani ya muda mfupi sana zaidi ya wakina mama na watoto wachanga 21,670 wameweza kupata huduma hii. Lakini vile vile maisha ambayo yameweza kuokolewa zaidi ya maisha 741. Na hapo tulikuwa tumeenda katika mikoa michache tu. Na kimsingi tunatambua kama nilivyoeleza pale wakati nafungua mechi hii, ukiangalia magari ya wagonjwa au ambulance hatunazo za kutosha, na tunajua jiografia ya nchi yetu. Na kwa hapa ambako tumeanza mama, tumeanza tu katika ngazi ile ya kituo cha afya, bado hatujaenda katika zahanati zetu na katika jamii, katika nyumba moja moja. Kwa hiyo ukiangalia tukifika mpaka huko mahitaji yatakuwa ni makubwa zaidi. Lakini kipekee kupitia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, kupitia wadau wengine mbalimbali, tunayo programu ya Benki ya Dunia ambayo na yenyewe pia imewekeza kwa kiasi kikubwa katika kusaidia huduma hii, ndio ambayo imefanikisha walau tunaona idadi kubwa hii ya wakina mama na watoto vichanga ambao wameweza kuzalishwa. Lakini si hiyo tu, mama anapokuwa mjamzito, changamoto ziko nyingi pia ndani ya zile wiki 6 au siku 42 tangu mtoto anapokuwa amezaliwa. Kwa hiyo ikaonekana ni vema kuweza kusaidia, lakini vile vile ndani ya siku 28 tangu mtoto mchanga anapokuwa aliweza kuzaliwa. Lakini lengo letu, kwa sababu mahitaji ni makubwa, kama serikali peke yetu hatuwezi. Pamoja na kwamba katika mwaka huu wa fedha wa 2023 2024 tumeelekeza halmashauri zetu zote za wilaya na zenyewe pia ziweze kugharamia gharama za madereva watakaotumika katika jamii kwa ajili ya kusafirisha wakina mama wajawazito na vitoto vichanga katika kupata huduma za afya. Kwa kipekee nishukuru sana Ndondo Cup kwa kuona umuhimu huu, kwa sababu mahitaji bado yataendelea kuwa ni makubwa sana. Kwa sasa tumefikia mikoa 18, lakini mpaka ikifika mwezi wa 10 mikoa yote 26 Tanzania bara itakuwa imefikiwa pamoja na mikoa yote ya Zanzibar pia.
Kwanza nitumie nafasi